Karibu tena kwenye channel yetu, na kama we ni mdau wa Diamond Platinumz ama ni shabiki ambaye umekuwa ukimkubali Diamond Platinumz, basi hii video inaweza kuwa ni ya kwako. Lakini hatuzungumzii nyimbo wala hatuzungumzii tuzo. Leo tunazungumzia kuhusiana na urithi wa Diamond Platinumz aka Simba. Sasa tunafahamu kwamba Diamond Platinumz yeye ana watoto watatu ambaye tunamzungumzia Tiffah Dangote, tunamzungumzia Nillan pamoja na Naceeb Jr. Hawa ni watoto ambao wanafahamika sana na ndio officially tunawafahamu hawa. Sasa swali kubwa hapa ni moja tu ambalo limeweza kufanya mimi nitengeneze hii video. Ni nani anaweza kuja kuchukua nafasi ya baba yake kwenye burudani au kuwa kama Simba mtoto, kutokana na sababu nilizonazo hapa. So ninachohitaji mimi ni kwamba uungane na mimi moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ili ukapata kusikia hizi sababu za kila mmoja ama sifa alizonazo kila mmoja ya hawa watoto, and then utakuja kuniambia kwa sifa ambazo umeweza kuzisikia unadhani ni nani ambaye anaweza akachukua nafasi ya baba yake. Tujadili kwa utulivu, kwa heshima na kwa mtazamo wa kishabiki zaidi. Lakini kabla hatujaweza kuanza, naomba nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video na ukashare video hii hapa hivi. Kabla hatujaendelea, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Hapo utakuwa umetisha sana na utakuwa umejiweka katika listi ya moja ya watu wangu wa maana kabisa. Sasa kama ambavyo tunafahamu kwamba Diamond Platinumz sio tu msanii wa kawaida, yeye ni brand, lakini pia ni historia na ni jina kubwa sana Afrika. Kwa hiyo pale tunapoongelea watoto wake, mashabiki wengi huwa wanajiuliza kwamba je, kuna yoyote ambaye anaweza kurithi mvuto au kipaji au karisma ya baba yake, kwa maana ya karisma ya Diamond Platinumz? Leo tunaangalia tabia, hobbies, vitu ambavyo wanavipenda, lakini pia na ufanano wao na baba yao, kwa maana ya hao watoto. Sasa tuanze na mmoja baada ya mwingine. Tunaanza na Tiffah Dangote. Huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa Diamond Platinumz. Kwa upande wa tabia, tunafahamu Tiffah ni mtoto mwenye confidence kubwa sana tangu akiwa mdogo. Anaonekana kujiamini mbele ya kamera, lakini pia mbele za watu na kwenye matukio makubwa. Kuna vitu mbalimbali ambavyo Tiffah kwa upande wake huwaga anavipenda sana, tunaweza tukaita hobby zake hizi, ambapo moja ya hivyo vitu tunafahamu anapenda sana fashion pamoja na mitindo ya mavazi, lakini pia anapenda kupiga picha. Ukiachana hicho, anapenda kuonekana kwenye matukio ya kifahari, lakini pia anapenda kucheza na kuimba mara kadhaa. Tiffah ana star quality ya asili, hata bila kusema sana, ye mwenyewe tu presence yake inajionyesha kwamba ni mtu wa aina gani. Ukijaribu kukompea kwenye swala la ufanano wake na Diamond Platinumz, utakuja kuona kwamba wote wanapenda spotlight, lakini pia wote wana mvuto wa kamera na wote wanajua kujionyesha kama brand. Kwa mtazamo wa mashabiki wengi, Tiffah anaonekana zaidi upande wa celebrity life, brand influence pamoja na showbiz. Hii inafanya mashabiki wengi waamini kwamba Tiffah anaweza kuwa simba wa kike kwenye burudani au biashara ya brand. Ukiachana na Tiffah, sasa twende kwa Nillan. Nillan ni tofauti kidogo na dada yake. Yeye huwa anaonekana kama vile mtoto fulani hivi mtulivu, alafu mchangamfu, lakini pia hapendi makeke sana. Kwenye hobbies zake ama vitu ambavyo huwaga anavipenda, udogo anapenda sana michezo, hasa mpira, lakini pia anapenda michezo ya video na maisha ya kawaida sana ya kitoto. Tukija kwenye kujaribu kulinganisha ufanano wake na baba yake Diamond Platinumz, hapo utakuja kuona kwamba Nillan ana ufanano mkubwa sana wa sura pamoja na baba yake, lakini pia sio sana upande wa tabia pamoja na showbiz, ila kwa namna fulani hivyo wanafanana. Nillan anaonekana kuwa mtoto ambaye anaweza kuchukua ambaye anaonekana kama akija kukua basi atachagua njia yake binafsi, labda inaweza kaa kwenye upande wa michezo, inaweza kaa upande wa elimu au biashara tofauti. Kwa sasa mashabiki wengi wanaona kama vile Nillan sio mtu wa spotlight sana kama baba yake, lakini kitu cha kukumbuka hapa ni kwamba Diamond mwenyewe alianza taratibu sana, sio kila kitu kinaweza kikaonekana mapema, vingine huchelewa kuonekana. Sasa tuhitimishe na mtoto wa mwisho ambaye hapa tunaona tunakutana na Naceeb Junior. Huyu ni mtoto fulani hivi ambaye ana energy ya kipekee. Anaonekana kupenda kucheza, kuimba na kusogea karibu sana na sanaa. Moja ya vitu ambavyo huwaga anavipenda sana ama hobi zake ni kucheza kwa maana ya kudance, lakini pia anapenda mziki, kuonekana kwenye stage au video, lakini pia kuigiza tabia za baba yake mara kwa mara. Kwenye ufanano wake Naceeb Junior pamoja na Diamond Platinumz, utakuja kuona kwamba kwanza ana karisma, lakini pia ana stage energy na ana mapenzi ya sanaa mapema sana. Mashabiki wengi wanasema kwamba huyu anaweza kuwa Diamond wa pili kwenye mziki.
Sasa Naceeb Junior anaonekana kama vile ana mwelekeo wa moja kwa moja wa mziki na performance, kitu ambacho Diamond alikipitia akiwa mdogo. Sasa tuweke mambo sawa hapa kutokana na tulichokiona, ambapo kwa Tiffah Dangote tumeona ana star power, lakini pia ana brand presence, lakini pia ana confidence ya hali ya juu sana. Alafu tukaja kwa Naceeb Junior ambaye tumeweza kuona ana mapenzi na mziki, lakini pia ana stage energy na ana mwelekeo wa moja kwa moja wa sanaa. Alafu kwa Nillan tukamalizia kwa kuona kwamba huyu dogo ana maisha fulani vya kawaida, lakini pia anaweza kuchagua njia tofauti kabisa. Kwa sasa kama tunazungumzia Simba mtoto kwenye swala la burudani na spotlight, nafasi kubwa tunaweza tukaipeleka kwa Tiffah Dangote. Lakini kama tukizungumzia mrithi wa mziki wa Diamond Platinumz, basi hapa tutazungumzia Naceeb Junior. Anaweza kuwa na nafasi kubwa sana kutokana na hizo sababu ambazo tumeweza kuzionyesha hapo juu ama sifa ambazo tumeweza kuzionyesha hapo juu. Lakini ukweli ni mmoja tu kwamba watoto bado wanakuwa na kila mmoja ana haki ya ndoto yake. Swali linapokuja na maana nzima ya video hii hapa ni kwamba tulikuwa tunataka kuangalia ni nani ambaye anaweza akaja kuwa kama Diamond Platinumz in general. Sasa hapa tunaona kuna Tiffah, kuna Nillan pamoja na Naceeb Junior. Kwa upande wako wewe tuambie, unadhani kwamba nani ambaye anaendana zaidi na baba yake na nani ambaye unaona anaweza kuwa Simba mtoto wa kweli? Lakini pia wewe unaweza ukawa unaona pengine kila mtu atachagua njia yake tofauti na hakutakuwa na yote ambaye ataweza kurithi nafasi ya baba yake na kuwa kama vile Diamond Platinumz. Basi acha comment yako hapo chini ya hii video, lakini usisahau tu kusubscribe pamoja na kulike video, na unaweza ukashare pia video iweze kufikia watu wengi zaidi na wao wakapata kutoa comment yako kutokana na kile ambacho wewe utakomeza ukitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.